Kuomba ni kitu muhimu sana. Ukiona jambo limekuwa gumu kwako, using'ang'ane. Kile muhimu ni kuomba, ni kujipeleka mbele ya Mungu na kumwambia chochote unataka. Wajua, mara nyingi tunataka kuongea, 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 tukisema huyu mtu ni mbaya, tukisema kuna manabii wa uongo kanisani. Unasikia mtu anasimama mbele ya madhabahu kila wakati ni kuongea juu ya wanabii wa Mungu. Yaani yeye akijifanya yeye ni mzuri sana, kila wakati ni kuwakemea, ni kuwainukia. Lakini hebu nikuambie, nabii hana nguvu kama mtu ambaye huwa anaomba Mungu. Kwa hivyo nabii akikuletea unabii mbaya, hakuna haja ya kung'ang'ana na yeye. Kile muhimu ni kwenda mbele ya Mungu umuombe, naye Mungu atakuletea ukweli na akwambie vile mambo iko. Lakini ukianza kutusi nabii, ukisema ni mtu wa uongo, ukisema sijui nini, hebu nikuambie hiyo sio njia rahisi, na hautawezana na huyo nabii. Hebu nikuambie, kuna huyu alikuwa anaitwa Hezekia. Kuna wakati aliletewa ujumbe na nabii Isaia, akaambiwa aweke mambo yake vizuri, ni kwa sababu yeye hatapona, kile kitafanyika ni kukufa. Na kusema kweli, Hezekia hakung'ang'ana na Isaia. Kile alifanya ni kumulilia Mungu, ni kumwambia Mungu kile kitu kizuri amefanya, ndivyo amuongee masiku. Na Mungu akasikia kilio kia Hezekia na akatuma Isaia tena apeleke ujumbe kwa huyu mtu anaitwa Hezekia, ati amemwongeza miaka ingine 15 na Jerusalem haitapigwa tena, haitaingiliwa, ni kwa sababu Mungu atailinda kutokana na maadui zake. Kwa hivyo wapendwa, mtu akikuja akwambie wewe ni mbwa, wachana na huyu mtu amekuita mbwa. Enda kwa Mungu, mlilie Mungu, umuulize kama wewe unakaa kama mbwa. Na hebu nikuambie, Mungu ataenda akute huyu jamaa na amwambie, rudi kwa huyo mtu umwambie yeye si mbwa, yeye ni mwanadamu na ni mtu wa maana. Na utaona Mungu akitenda mambo mazuri na utaona mambo ikiwa sawa sawa. Mtu akikuja akwambie wewe ni mwanamke bure, mbona ung'ang'ane na huyo jamaa? Mbona ung'ang'ane na huyo mwanaume? Mbona ung'ang'ane na huyo mwanamke? We enda mbele za Mungu umwambie kile kimetokea, na hao watu wote watatumwa kwako na Mungu na wakuambie sorry. Kwa hivyo wapendwa, tuachane na nabii wakiwa wa ukweli au na wengine wanaongea uongo, ni kwa sababu hatutawezana nao bila Mungu. Kile kizuri ni kwenda mbele ya Mungu, kupiga magoti na kumwambia Mungu vile umeambiwa, vile ripoti imekuja. Na hebu nikuambie, ripoti itakuwa mzuri, ati wewe utaishi miaka mingi, mambo yako itakuwa sawa, biashara yako itakuwa sawa, na kutakuwa mambo mazuri. Pengine wakati Mungu anatuma huyo nabii, anataka kukupima vile wewe mnashikana na Mungu, na Mungu akiona wewe unamweka mbele ya huyo nabii, naye Mungu atatengeneza mambo yako na itakuwa sawa. Kwa hivyo wapendwa, tuachane na kung'ang'ana na manabii wakiwa ukweli au uongo. Kile kizuri ni kumuomba Mungu, ni kumulilia Mungu na mambo itakuwa sawa. Kwa hivyo hata wewe ukikumbuka mahali Jairo alikuwa na mtoto mgonjwa, na kwanza akaanza kutibu yule mama alikuwa ametokwa na damu miaka 12, na masaa ikaenda na mtu kaenda mpaka huyo mtoto akakufa. Na kuna mtu alitoka huko kwa Jairo akaleta ripoti mbaya na akaambia Jairo, wacha kusumbua mwalimu, ni kwa sababu tayari mtoto ameaga. Naye Yesu akamwambia, Wacha kusumbuka, ni kwa sababu mambo iko sawa na huyu mtoto hajakufa, atakuwa sawa. Kwa hivyo wapendwa, mambo yote ni kwa Mungu. Tuwe tukiangalia Mungu kila wakati. Nabii ni mzuri, nabii ni mzuri, akikuletea kile atakuletea, lakini mzuri ni kumwomba Mungu. Chochote nabii atakuletea, kuwa unaomba Mungu, kuwa unalilia Mungu na mambo itakuwa sawa. Mbona unakuwa huzuni ati nabii amekuja akasema we utakufa, we utakuwa mgonjwa? Mbona ukasirike? Kile kizuri ni kwenda kwa magoti, kwa sababu uhai unapeanwa na Mungu. Hebu tuwe prayer warriors, na tukiwa prayer warriors hakuna kitu kitatushida. Mambo yetu itakuwa sawa, nchi yetu itakuwa sawa. Hata nabii yeyote akija Kenya aseme mambo Kenya kutamwagika damu, huyo ni nabii amesema, lakini Mungu hajafungua mdomo yake. Kile mzuri ni tuende tupige magoti, tuambie Mungu, Kenya yetu hakuna damu itamwagika. Na kusema kweli, huyo nabii atatumwa na Mungu akuja atabiri, aseme hakuna damu itamwagika Kenya. Kwa hivyo wapendwa, ningewahizi sana sana tuwe tukiomba. Hata sisi tunaenda kanisani, tuwe tukiomba, tuache vita kanisani, tuache kuingilia watu wengine, tuache kuingiliana sisi wenyewe. Kile muhimu, tumeenda nyumba ya Mungu kumwomba. Kila mtu ameenda kwa nyumba ya Mungu kumwomba na kumulilia. Unabii ukikuja uwe mbaya, hata ukisema kanisa itaharibika, kile mzuri ni kumulilia Mungu. Mbona tuanze kupigana na nabii? Mbona tuanze kumutizi? Na tunamhubiri kila siku, kila saa tunamhubiri huyo nabii ya nini? Ni nini unaogopa? Si uende mbele ya Mungu umulilie, umwambie, bila shaka hii kanisa itasimama, mambo itakuwa sawa, na huyo nabii atatumwa akuje atabiri mambo mazuri ndani ya hiyo kanisa. Kwa hivyo wapendwa, hata ikiwa ni biashara, mtu amekuja katabiri akasema hii biashara itaanguka, wewe enda kwa magoti mbele ya Mungu, mwambie hiyo biashara itaanguka. Huyo ni mtu ameongea, na wewe Mungu umesema nini? Utasikia Mungu akikuja kwa ndoto akwambie hiyo biashara, hata ikiwa ilikuwa duka, sasa itakuwa wholesale, na kutoka hapo wewe utakuwa one of manufacturers in Kenya. Kwa hivyo wapendwa, tuendelee. Hata mtu akikuja tabiri aseme mtoto wako ni mjinga, aseme mtoto wako atakuwa huko mwisho, wewe wachana na huyo mtu. Kile mzuri ni kwenda mbele ya Mungu kumulilia, ukimwambia mtoto wako atakuwa number one, na kusema kweli, utaona mtoto akigeuka na kukue mazuri. Kwa hivyo ni vizuri tuache mambo mabaya, kuinukania, kutuzi, hata online, hata ikiwa ni kanisani, hata ikiwa ni wapi, ya nini? Na mambo yote ni ya Mungu. Uhai ni wa Mungu, nchi yetu ni ya Mungu, wewe ni wa Mungu, sisi wote ni wa Mungu. Mbona tuinukanie na tuwe tukishukiana, tuwe tukiona wale wengine si watu? Ni kwa sababu hata tukiangalia tunasema dini fulani haifai. Wewe ni nani wewe useme dini fulani haifai? Kile mzuri ni wewe ujue wewe mko pamoja na Mungu, na mkiwa mko pamoja na Mungu kuwa unamuomba yeye mwenyewe. Wachana na watu, ni kwa sababu uking'ang'ana na watu hutawaweza, watakuweza na wataanza kutakuwa akikutabiria mambo mabaya, mambo mabaya mabaya, na ukianza kung'ang'ana na wao kwa mdomo mtupu hutaweza. Kile kitafanyika ni mambo mabaya ndani ya maisha yako, ndani ya familia yako. Kile kizuri ni uwe prayer warrior. Ukiona mtu amekutabiria mambo mabaya, anakuambia sasa, enda katuroni ukalilie Mungu, enda mahali ujifungie ukamulilie Mungu, na mambo itakuwa sawa. Utaona mambo ikiwa mazuri, na ndio utakuwa na nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Barikiwa sana mpendwa.